Hey, mambo vipi, mambo vipi Bills Africa TV, kwa mara nyingine tena tumerudi kwenye zile zilizo trendi social medias, Instagram, Twitter, YouTube na mitandao mingine kama hiyo. Bwana, kuna issue moja inazunguka sana kwenye mitandaoni. Sasa hivi tunaweza tukasema Diamond Platnumz kaamua sasa, yani kaamua kadhamiria kufanya biashara ya magari. Biashara ya mabasi yani, not magari, biashara ya mabasi yani zile basi za biashara ambazo zinatoka Tanga zinakwenda Dar es Salaam, zinatoka Dar es Salaam zinakwenda Morogoro, zinatoka Morogoro zinakwenda wapi, sehemu mbali mbali kama hizo Tanzania. Diamond kaamua kuingia kwenye biashara hiyo. Anataka sasa na yeye kufanya mapambano, apambane na Abood Bus na watu wengine kama hao tunawafahamu wameshaweka mizizi kwenye biashara hiyo. Je, Diamond Platnumz ataweza kupambana na watu? Kwa sababu kuna picha inayozunguka sana kwenye mitandao ikionyesha basi fulani hivi, basi ambazo ni classic. Classic yani viti vizuri ndani, yani muonekano wa ndani uko poa sana, basi yenyewe iko vizuri, lakini ikiwa na logo kibao za Wasafi na lile chata la Wasafi Festival. Sasa tuambie, je, hii ni gari ya biashara ameamua kuingia huku apige pesa kama wanavyopiga pesa kina Abood, au ni gari ambayo anaiandaa kwa ajili ya kuleta kidogo utofauti kwenye game ya Bongo Flava? Wengi tumezoea tunaona wanatumia makosta katika zile festival zao, lakini yeye naona kaamua kabisa kuja na basi. Je, tunataka tujue kwamba hii ni basi ya festival ambayo anaiandaa kwa ajili ya festival yake 2020 Wasafi Festival, au ni basi ambazo ni moja ya basi ambazo anaziandaa kwa ajili ya biashara ya magari? Tuambie hapo chini, mtazamaji wetu wa Bills Africa TV, msikilizaji wetu wa Bills Africa TV, wewe unaipenda Bills Africa TV. Usisahau tu kutufollow kwenye Instagram yetu ya Bills Africa TV. Tufollow hapo Bills Africa underscore TV. Bwana, subscribe YouTube channel yetu ya Bills Africa TV. Huu ni Think Wider 16.1.16. Tukutane tena kwenye zile ambazo zinaendelea kutrend huko kwenye social medias. Bye.